Maandamano ya amani yakafanyika mjini Machakos ili kushinikiza serikali kufanya uchunguzi wa haraka na kufanya haki kwa Damaris Muthee Mutua. Kifo chake Damaris Muthee Mutua, mzaliwa wa kijiji cha Katisaa, kaunti ya Machakos, ambacho kilitukia mwanzoni mwa juma hili, kikiibua hofu miongoni mwa wakimbiaji wanaoishi Iten, eneo la Elgeyo Marakwet ambalo ni mwafaka kwa wakimbiaji. Hii ni baada ya kisa kingine cha Agnes Cherop aliyeuawa na mumewe miezi michache tu katika mji huo wa Elgeyo Marakwet. Wanariadha kutoka kaunti ya Machakos walioshiriki naye Damaris katika mazoezi wameongoza maandamano ya amani kuomba haki ifanyike kwa mmoja wao. Hatua hii iliongozwa naye James Mutua aliyemtaja Damaris kama mwanariadha mwenye bidii.
Leo tumekuwa na maandamano ya amani kwa sababu ya mmoja wetu ambaye ni Damaris Muthee ambaye alipatikana ameuliwa huko pande ya Eldoret Iten. Ni kitu ya kusikitisha sana tukikumbuka juzi tulikuwa na kisa kama hichi ya Agnes Tirop. Sisi tulikuwa tunaandamana kwa sababu tunataka haki itendeke, kwa sababu hiyo kitendo ambao alifanyiwa ni cha unyama. Agnes alikuwa ni msichana mzuri ambaye tulikuwa tunamtegemea sana kwa michezo, sababu alianza kambi yetu ya Machakos Athletics Camp akiwa mdogo darasa la saba mpaka akamaliza shule mpaka akaanza kukimbia mpaka kimataifa. Juzi aliajiriwa Bahrain na nchi ya Bahrain, alikuwa anakimbilia Bahrain, lakini alikuwa tunamfuatilia sana vile anaendelea. Kwa hivyo maandamano yetu ni haki itendeke kwa msichana wetu ambaye alikuwa talented sana, na juzi ametoka ng'ambo, alikuwa nambari ya tatu, na tulikuwa na matumaini sana haswa katika umri wake.
Vilevile James alielezea masaibu wanayopitia wakati wanapojiunga na vikundi vingine katika mazoezi, huku akidokeza kuwa baadhi ya wanariadha hutoka kwenye familia zenye mapato ya chini.
Shida zile tunapokea kama wanariadha, mara mingi wanariadha wametoka katika familia ambazo hazina mapato. Kwa hivyo familia, wanariadha wetu wengi wametoka kwa shida na hawana chakula mara mingi, mara mingi viatu pia ni shida, pia pahali ya kulala inakuwa saa ingine ni shida. Kwa hivyo wanariadha wanatoka katika familia ambao mingi hazina mapato, na wengi hata haswa wale wako shule tunawalipia, tunachanga saa ingine wapate school fees. Kwa hivyo wanariadha wanapitia changamoto mingi ambazo wao ndio wanaweza kusielewa.
Hatua hii pia imeongozwa naye aliyekuwa kocha wa riadha kaunti ya Machakos, Philip Muia, ambaye anawania kiti cha mwakilishi wadi wa Machakos Central, akiomba serikali kuingilia kati ili kuleta haki kwa familia ya Damaris na pia kukomesha visa vya ukatili wa kijinsia.
Hii maneno ya gender violence ndio imetuleta hapa, sababu mimi kama coach nimeshawahi kuwa coach wa Muthee. Muthee ni mchezaji alikuwa na discipline kubwa, na hiyo maneno ilitendeka kama wachezaji na kama kiongozi, naomba serikali ichukue hatua na hii maneno ya gender violence ikomeshwe. Na ile ingine ningeomba haki kwa hii msichana itendeke, sababu mtu hawezi fanya kitendo ya unyama na akimbie. Kwa hivyo kama wachezaji wa Machakos family, sisi tunalaani hiyo maneno imefanyika, na tunaomba serikali itende haki kwa hii msichana wetu Damaris Muthee.
Maafisa wa polisi wa DCI wanashirikiana na wizara mbalimbali husika pamoja na shirika la polisi wa kimataifa Interpol ili kumtia mbaroni mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanariadha wa baharini mzaliwa wa Kenya Damaris Mutua Muthee. Brian Nzioki, Undugu TV.